Watapata faida au watasikiliza, wanaweza wakatengeneza maswali kutokana na hichi ninachokiongea. Akanambia, T.R.Msigwa, hali yangu sio nzuri. Nikawa mtulivu, nataka kusikia hali ya huyu rafiki yangu, mzungumzaji wangu kuwa sio nzuri ni ipi. Wako miongoni mwao kusema sijafanikiwa, sijisikii vizuri. Tumekutana sasa uso kwa macho, ndugu yangu, niko tayari kukusikia unasema hauko vizuri. Naomba maelezo ya kutosha yanayothibitisha kuwa wewe hauko vizuri. Sikuyapata. Nikamwambia nimesikitika, lakini nitalizungumza hili na nitafanya ziara maalum. Huko kipindi kilichopita, wakati tunafanya tafiti, tulikuwa tunatembea kila baada ya miaka miwili, tunatembea Chita, Mbingu na Mawala, Mngeta, Ifakara, Kilombero, kote tunatembea kukusanya maoni ya watu kuhusu matumizi ya dawa. Nimepanga ziara hiyo, nitaanzia Mbeya kumtafuta yupi hajafanikiwa, na kama hajafanikiwa alimetumia dawa kwa kiwango gani, kwa utaratibu upi, na amepima kipimo gani. Hapa ndo tunaanza sasa kuendelea. Ndugu yangu au mzungumzaji wangu au rafiki yangu ambao tulikutana naye Dodoma jana saa 2 saa 3 usiku, tuliongea mpaka saa 4. Bahati mbaya bwana mkubwa wa dunia ametubibu kwa kututishia atatufungia misaada. Hili neno nilimwambia, na wagonjwa wengi wamepata mshtuko mkubwa waliokuwa wanaamini kuwa ARV ni msaada kwao, wamepata mshtuko wa hali ya juu sana. Lakini tunamshukuru kama sisi wa Tanzania, waziri wetu ni mtulivu, amewajaribu kutumia lugha nzuri ya kuwa please wa Tanzania, na naamini atakuwa na suluhisho zuri tu kutokana na umakini wake na umahiri wake juu ya jambo hili. Sasa tunaingia katika nukta ya kwanza ya mazungumzo yangu mimi na ndugu yangu, jamaa yangu, rafiki yangu ambayo tulikutana naye Dodoma jana, siku ya Jumapili saa 3 usiku hadi saa 4 usiku. Hakukuwa na cheti chochote kinachothibitisha hali yake mbaya aliyokuwa nayo, hakukuwepo. Hali yake mbaya hujisikia anachoka tu. Lakini ningependa kusema kazi yake, kwa sababu watu wengi utafutaji wao ni wa barabarani kutokana na hali ngumu ya maisha aliyokuwa nayo, lakini hawana mitaji ngumu ya maisha aliyokuwa nayo, lakini hawana mitaji ya kutosha na hawajapata bahati ya kuajiriwa. Kwa hiyo harakati zao za utafutaji ni barabarani. Nafikiri nikitumia lugha hii.